Kinyonga.
Mimi bwana nampongeza sana mwekezaji wetu. Usajili aliotufanyia mwaka huu, huu kweli ni usajili wa ubaya ubwela. Miaka yote tulikuwa kidogo tunachukua pale, tunachukua pale, tunafanya vile. Safari tuliwachukua ni wachezaji ambao wote unaona. Juzi kati tumeona unasema eti si alivaa mpaka ile mashine kama kuzuia.
Maskile.
Mtu wa watu, juu kudele, chini kudele, kati hapa ndo usiseme vitu vyote na vitu vyote. Bro, hao ni baadhi tu wachambuzi wale ambao mimi nilikuwa naitaga Kanyela Mumo, walikuwa wanaamua leo wanasema huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai. Ndio na ndio hao katika wale wanaohangaika sasa, oh, mbona wamekurupuka tarehe 15 sio mwezi wa 6? Bro, mimi nachotaka niwaambieni, kila taratibu na sheria zake. Mchezo wa mipira, mpira hasa wa mguu una utaratibu wake. Mpira wa miguu kwetu sisi Tanzania hapo na baba yake. Baba yake ndio bodi ya ligi pamoja na TFF. Sana sana TFF Wallace Karia na Kidau, bodi ya ligi ndio mzee wetu Mguto na Almas Kasongo na wenzake. Hao ndio wenye mpira wetu. Umeelewa? Wasiojua ndio wale unaoona wanakurupuka mpaka wanaongea mpaka bungeni wanasema oh, bodi ya ligi si ifanyeje? Matokeo yake Kalimaganda kaburi kawaambia sisi hatuwezi kuingilia. Kwa hiyo barua yao inaishia katikati hapa kule tena haifiki. Ubaya ubwela uko pale pale.
Na watatoa vilio sana.
Bro, yani kwa kifupi nachotaka niwaambie wana Simba wenzangu, kama ulikuwa kila mayai matatu Simba ndio inafanya vizuri, basi kula mayai 10. Kama ulikuwa una samaki wawili Simba ifanye vizuri, kula hata samaki 20.
Ifanye vizuri zaidi.
Dua zetu na sala zetu tuendeleze pale pale, na Mungu wetu tuendelee kumwabudu vile vile. Hawa ambao wanasema hawachezi, tunajua kwa ajili ya Elia Mpanzu Kibisa wale mashine ndo chanzo.
Kwanza pasi milioni naona umevaa medali. Medali umeitoa wapi wewe?
Mimi si tayari medali ya kafu hii, wewe unakuwa uone? Si hapa.
Ah, Simba Ulaya.
Mimi nimepewa kabisa yangu, uko wapi?
Ulipewa wapi hiyo?
Ah, watakucheka. Kafu si ndio unajua, si unaona hata yule mjumbe wa viti maalum wa kafu, wa nani wa kasi. Unamjua mjumbe wa viti maalum wa kasi?
Hapana, nitajie.
Ahmed Ali semaji letu. Kwanza semaji la kafu, afu mbunge wa viti maalum wa kasi.
Mjumbe wa kamati maalum.
Mjumbe wa kasi. Wewe kabla hujapeleka kasi tayari kashaisoma barua yako.
Ndio alikuletea medali hiyo.
Kaambiwa mtafute pasi milioni mpe yake kabisa tayari. Mimi yangu tayari, bado akina Ngoma nao tarehe 25 wachukue yao.
Simba Ulaya, mimi nikushukuru sana.
Shamba ile kichwa cha nyoka kibebi mzigo, na ukitaka kujua umuhimu wa makalio wewe kalia kichwa.
Mbemba chizi.
Pasi milioni, tumalizie kwa hili. Waliibuka wabunge jana, umewatazama na umewasikiliza, wanasema kwamba unapangaje tarehe ya dabi kukiwa hakuna uchunguzi. Wabunge wale umewasikiliza, wana hoja ya kusikilizwa?
Wamenisikitisha sana baadhi ya wabunge. Tunawategemea, tunawapa kula zetu, wanatetea vizuri chama chetu. Mimi nilitegemea wangekuwa wanaelewa kitu ambacho wanachoongea. Imeonekana hawajui hata wana hoja gani. Bro, mchezo wa mpira una taratibu zake, una sheria zake. Baba wa mpira wa miguu, baba wa mpira wa miguu ni TFF, Wallace Karia na Kidau. Kwenye bodi ya ligi sasa ndo kuna mzee wetu Mguto na Mguto na Almas Kasongo. Mguto na Almas Kasongo. Hao ndo wenye mpira wao. Wao bungeni ilipelekwa bajeti kwa ajili ya maendeleo ya soka letu. Mimi nilijua sana sana wangeongea, jamani tunataka mashuleni ile mipira zamani si umeseta nini irudi. Vile vipaji vya mitaani huku virudishwe. Wao na tarehe 10 na ile watu wanakurupuka, si watu wachie sisi watu wa football tuendelee na mpira wetu. Wao waendelee na maneno yao yale yale, kila muda wanapiga piga makofi, si unatoa shilingi. Wewe Msukuma na football yule Msukuma wapi na wapi? Wapi na wapi? Ajua hata kuhesabu mipasi kama mimi ninavyohesabu pasi milioni 30, milioni 40. Najua leo tumepiga pira Sapeda, sio pira Zuchu, leo tumepiga pira Mama Samia Hassan Suluhu. Na kuwa naelewa, haya naelewa football anaelewa. Ajui ball position, ajui ball fitness, ajui chochote zaidi ya kujua pale kupiga piga makofi tu basi. Yes ndo alikuwa anasema kwamba bangi alikuwa anahalalisha yule. Au sio yeye? Au ndo anaona sisi kama tumesahau. Hivyo ndo vitu vya kufikiria, labda kama ile ihalalishwe, tuje tupeleke nchi fulani, tukaiuze, kipato kiendelee. Haya mambo ya football wangetuachia sisi. Wao wabezi kwenye mambo mengine. Sana angalia viwanja. Budget imeletwa. Wangeuliza, je, kuna viwanja vingapi ambavyo vitakuwa vinatengenezwa? Hivyo ndo vitu vya muhimu. Wangeuliza kwa nini ule uwanja wetu ulijaa maji na nani alosababisha hadi uwanja ujae maji? Tunamchukulia hatua gani? Hivyo ndio vitu vya kuongelea. Wewe unaongelea dabi ya tarehe 15 mwezi wa 6.
Wao wanataka uchunguzi, wanasema unapangaje tarehe kukiwa hakuna uchunguzi?
Kwisha habari yao, Kalimaganda kaburi kamaliza kila kitu.
Live.
Kawaambia tena bila chenga, kawaambia hawa hawawezi kuingilia football.
Live, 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 live.
La Tanzania
Wafanye kazi yao, tunawaamini, tunawakubali, ndio maana tumewapeleka pale mjengoni. Mjengo tunauheshimu, tunaupenda sana, na kula zetu watazipata sana, lakini waangalie na vitu vya kuingilia.
ya kuongea
Haya mengine wayaache bro. Na ukitaka kujua umuhimu wa makalio, wewe kalia kichwa.
Una maana gani?
live live,
Mshamba elewi kichwa cha nyoka kibebe mzigo.
Pasi milioni mbona umewaacha watu dilema?
Imeisha hiyo, usizalo bajaji ndege tufikishe nyumbani.
Tumalizie kwa hili pasi, kwa namna ambavyo mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba imeendelea kushinda viporo vyake. Kuna namna ambavyo ligi imeendelea kuwa ngumu.
Tukimaliza mechi ya Jumapili na KMC tupewe kombe letu, manake najua watani tayari hawaji.
Simba kwamba wakimaliza
hawaji wanaogopa
Tukimaliza mechi yetu ya tarehe 11 na KMC katika uwanja wetu wa nyumbani, manake hapa kama kwetu sisi ujue.
zidi
live live live,
KMC hapa sio kwao. Tumepachukua sisi, kwao kama kwetu, kwetu kama kwao.
Kwa ina maana KMC Jumapili yupo ugenini.
Ndio maana yake.
Tunamgongesha kwetu.
Tukishampiga hapa za kutosheleza, kama watakuja na nidhamu, kama walivyokuja na nidhamu ya Mashujaa, kama walivyokuja na nidhamu wale JKT, watapata dozi kama ile design ya nguruwe ile.
1 au 0,
Mtoto mmoja, mili moja, watoto wengi, watakuna wale tumewaheshimu.
goli moja
Lakini kama watakuja kama hawa watazalilika.
wameandika na GSM.
Kwa ina maana mechi ya Jumapili na kutangaza ubingwa kwa Simba.
Tupewe sababu wale wanasema hawaji, na hivi Elie Mpanzu driri mashini kibisa wale na ugonjwa ulioingia. Maana unajua tangu aje Elie Mpanzu kibisa wale ugonjwa tayari ushaingia, kila mtu atuchezi atuchezi mpaka wale walikuwa wanawasema walikuwa wanapiga makofi hatuchezi.
Hatucheji,
Basi ni wakati wa sahihi wa kusema kwamba Ahoua ni bora kuliko Aziz Ki. Wakati sahihi kusema hivyo?
Huko sipo. Sipo kabisa.
Kwa namna ambavyo tunamtazama jana.
Hiyo unasema wewe, mimi huko hata sipo. Mimi naipongeza timu yangu, napongeza technical bench langu, napongeza viongozi wangu, mashabiki wenzangu wa Simba Sports, wanachama wa Simba Sports, umoja wetu tuliokuwa nao, mshikamano tuliokuwa nao, na ndio uwapa na slogan yetu ile ya ubaya ubwela tayari shaitika
Hatuwezi kuongelea watu ambao tuhusiana nao.
Performance ya Jean Charles Ahoua. Huenda tukapiga taswira ni MVP wa msimu huu ligi kuu soka Tanzania bara.
pale kwa timu yangu.
Uhakika 100%.
Mimi naona wako wengi, hata sijui nani pale awe MVP.
Mpanzu
Sijajua mpaka sasa, maana naona kila mtu pale anacheza vizuri. Kwa hiyo mimi naendelea kufarijika kama MVP.
Budo
Mimi kama vipi ningekuwa naruhusiwa ningepa Fadlu David Guardiola mwembamba, ndio amejua kuitengeneza timu.
live live live
Leo umemwona Kibu Dennis kaja kucheza fullback namba 2. Simba nguvu moja, kichwa cha joka kibebe mzigo.
live live.
Fuata muda wote, lazima hayo yatatokea. Kwa hiyo ina maana kwa Simba hilo unalolisema, aidha kadi nyekundu au penati itakulazimu kama haukuwa makini kwenye hilo.
Ngoja niongezee mwanga. Mzalamu, vipi wakija tarehe 15 na mkapoteza?
Tunapotezaje sisi? Simba hii imepoteza mechi toka ligi imeanza, si tumezulumiwa ile na Kayoko tu basi.
Katokea
Waliweza kuwapiga ile dabi iliyopita.
Na Kayoko wewe mwenyewe hiyo usubutu. Kayoko alikuwa refa bora kabisa, anakwenda kuwa kama Ahmed Arajiga. Elisasi Ahmed Arajiga. Umeona? Ramadhani Kayoko, Jonesia yule Rukaya. Hao ndo walikuwa wale marefa ambayo unaona wanaweza kuchezesha mechi kubwa. Mbona kashuka sasa hivi akipewa kwa tabu mechi ndogo kwa ule upumbavu waliofanya. Kwa hiyo hamna mtu asiyojua kwamba ile na ile wangekuwa wao, hii ligi ingekufa. Ingekuwa wao wamefanyiwa yale, hii ligi imekuwa. Mara nyingi yale ya uonevu wa Simba na Yanga tunafanyiwa sisi. Kwa hiyo ile siku zile hawakustahili, ile tulizulumiwa. Ndio maana nasema Simba hatukufungwa, tulizulumiwa. Basi hatukufungwa Simba. Kwa hiyo ina maana aje kunifunga sasa hivi wakati wachezaji wake tayari washabongonyoka wote, hamna kitu. Leo huyu anaenda Mwaisela, yule mwingine ana trip shamba, trip gereji.
Kibasira, Kibasira,
Hawa tuko
Bwana, asante sana.
Kibasira.
pamoja.